Tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea, intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa hapa mbele yenu, simu yangu na ya Mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikalia and they are not using, kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata, waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order. Wakati tulikuwa ile serikali ingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia ati court order zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima. Nimesikia Bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na ka advice kadogo na kazuri. Yeah. So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation lazima tumalize, lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali polepole, ila wakati ingine hata saa hii naona tu hiyo mtindo ikienda, naona tu hiyo ikienda, because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua, ati mimi inaninyang'anya simu, naenda nachukua court order, wanirudishie simu, wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo, Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haitaangaliwa, huyo mwenye amesimamia Director of Operation, Director of Operation anafaa aangaliwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata miili mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated mpaka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa, ametupwa kwa dump site, anatafuta mwili wafanye DNA wajue kama mtoto ni wao. Tena ndio hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea, hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this?